Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo.
Kutaka kumjua huyu Bwana Yesu. Ilienda kidogo, nikawa katika maisha sasa ya kawaida sasa ya wokovu wangu. Baadhi ya marafiki wananiambia kwa sababu yule mwenzio tayari ameshaoa na wewe unapaswa uolewe. Kwa akili za kibinadamu nikasema ni kweli, lakini kwa kipindi hicho wachumba waliokuwa wanakuja ni Waislamu wote, sikuwa napata mwanaume Mkristo. Nikaendelea na maisha yangu ya wokovu, nikawa sasa nazidi kufuatilia mahubiri na mafundisho ya baadhi ya watumishi wengine na shuhuda mbalimbali. Nilifanikiwa kukutana na baba mmoja ambaye yeye alisema ni Mkristo na ameokoka. Tulikubaliana tuanze kuwa wachumba na yule baba. Kilichokuwa kimenifurahisha ndani yake ni kwa sababu alisema ameokoka, na mimi katika vigezo ambavyo nilikuwa nataka ni mtu ambaye ameokoka, Mkristo ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake. Lakini kitu kimoja, yule baba alikuwa ameachana na mke wake wa kwanza. Kwangu mimi binafsi hilo sikuliona kwamba ni shida, kwa sababu katika kuingia kwenye huu Kristo nilishawaona watu wengi ambao utakuta ameacha mke wake ameoa mke mwingine, au mke ameachana na mume wake ameolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kipindi hicho, kutokana pia na uchanga, pia sikuona kwamba ni tatizo. Lakini pia katika sehemu ambayo nilikuwa naabudu, nililifikisha kwa wale watumishi wa Mungu, wakaniuliza ameachana na mke wake, nikamwambia ndio. Wakasema kama ameshaachana na mke wake hakuna tatizo, hakuna tatizo wala hakuna kizuizi chochote. Yule baba ni Mwafrika lakini sio Mtanzania na sio raia wa Afrika, ni raia wa Canada. Ni mtu kidogo ambaye ana uwezo. Kwa hiyo nikampeleka kwa baadhi ya ndugu zangu, wakawa wanamtambua, na kwa sababu ni mtu mwenye uwezo wake akaniambia huna sababu yoyote ya kufanya kazi yoyote, tulia, nitaprovide kila kitu. Na nilifanya hivyo kwa kutii, kwa sababu tulikuwa na malengo makubwa, tulikuwa na malengo makubwa sana ya hapa kwenye nchi yangu na kwenye nchi yake ambayo ni hapa hapa Afrika. Siku zilienda kidogo, ilitakiwa aje kipindi kile corona ilivyokuwa inapiga, lakini kutokana na mipaka kufungwa nini na nini alistaki kule. Kwa hiyo akachukiani, akawa amechukua muda, malengo yetu yale ya kuja ili tufanye zile prosesi zetu za kuoana yakawa yamechelewa kidogo, lakini bado nilikuwa naendelea kumuomba Mungu sana kwa habari ya huyo mtu. Tuliendelea. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa naviona ambavyo vilikuwa vinanifanya niwe kila wakati nafuata wale watumishi wa Mungu kuuliza, hivi kweli itakuwa hakuna mtu tukioana, kwa sababu ndoa za Kikristo nilikuwa, yani mimi najua kwamba mkishafunga mmefunga. Wakaniambia kwamba wewe kesi yako haina shida kwa sababu ulifunga ndoa ya Kiislamu. Pili, hiyo ndoa haitambuliki kwenye madhabahu ya Kikristo, na pia hata kama ingekuwa ni ya Kikristo, wakaniambia nisome Wakorintho wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 8 kitu kama mpaka 12 hivi. Wakaniambia wewe, kwa sababu ni swala la imani, wewe huna hatia yoyote kuolewa na huyo mtu, lakini pia hata kwa upande wake hana hatia yoyote kwa sababu alishaachana na mke wake. Kwa hiyo tukawa tumepanga process sasa za yule mtu kuja ili tuoane. Katika kipindi hicho ni ndio kipindi ambapo nikafanikiwa kupata ushuhuda wa Nabii Aston Adam. Ule ushuhuda nilikuwa ninaufuatilia step by step mpaka nikakutana na kile kipengele cha kwamba alipofikishwa kule kuzimu alikutana na watu ambao walitalakiana kwenye ndoa zao. Kwa kweli nilichoka kwa sababu kwa malengo yetu tuliokuwa nayo kwa kweli ni malengo makubwa. Nikisema malengo makubwa ni malengo makubwa. Nilichoka kwamba sasa ninafanyaje au inakuwaje. Nikatamani kama kuna uwezekano kubadilisha chochote kitu katika ule ushuhuda ili yule mtu atoe unafuu kidogo kwa upande wangu mimi, lakini haikuwa hivyo. Nikamtumia pia huyo mtu, nikamtumia pia ushuhuda na yeye akasikiliza, akaniambia hamna, hivi ni vitu tu wanaongea, Mungu ni wa rehema, na pia Mungu haezi kusema kwamba eti mtu ukiachana na mke wako au ukiachana na mume wako usioe tena, wakati anajua sisi ni wanadamu. Nikamwambia hapana. Ninamshukuru Mungu, kipindi kile mtumishi wa Mungu alipokuja, nilikuja hapa kanisani kama alivyokwisha kushuhudia kwamba kipindi kile nilikuwa bado sijawa muumini wa hili kanisa. Niliomba kibali cha kuonana na yeye. Nilifanikiwa, nilipata kibali cha kuonana na yeye. Nikajaribu kumuuliza kwa habari ya hili swala. Halikuwa hili peke yake, kulikuwa kama maswala kama matatu hivi. Lakini na hili pia nilimshirikisha kumwambia inakuwaje. Akaniuliza, umesikiliza ule ushuhuda wangu? Nikamwambia nimeusikiliza. Uliusikiliza wote? Nikamwambia yeye. Akasema hakuna kitakachobadilika kama ulishausikiliza wote, hakuna kitakachobadilika unless uamue mwenyewe kufanya unavyotaka wewe mwenyewe, lakini pia hapo itakuwa ni juu yako mwenyewe, lakini ushuhuda ulishausikiliza ni vile jinsi ilivyo. Nilipata wakati mgumu kwa kweli, ni mtu ambaye sijaingia bado naye kwenye ndoa, lakini kutokana na malengo ambayo tumeweka, tumepanga, kwa kweli nilipata wakati mgumu. Nilishindwa hata kumshirikisha ndugu yangu yoyote yule. Nikawa tu naomba, nikawa tu naomba. Nilimshirikisha hata baba hapa, mchungaji wetu, nilimshirikisha. Siku zinavyozidi kwenda, yaani ni hivyo tu, neno la Mungu haliwezi kubadilika kwa chochote kile, haijalishi mambo yako ya kibinadamu na mipango yako, neno la Mungu haliwezi kubadilika. Nikamwambia kwamba hatujafanya kitu bado, kwa sababu hatuwezi kuoana mimi na yule mtu. Haikuwa pia rahisi kwa upande wake yeye, alijua labda natania au alijua labda ni kitu ambacho sina userious nacho, lakini nilikuwa niko serious kabisa kwa kile ninachomwambia. Alikataa, alibisha, alituma na yeye mistari yake ya Biblia, alifanya vile, alifanya vile, lakini nilimwambia hutobadilisha chochote kile. Siwezi kuoana na wewe kwa sababu 1, 2, 3. Naye akaniambia kwa hiyo ina maana wewe unaruhusiwa kuolewa lakini mimi siruhusiwi kuoa. Nikamwambia yaani mimi sasa hivi sina haja tena ya kuolewa maisha yangu.
Ni bora nimtumikie huyu Mungu, kwa sababu ina maana hakuna maana yoyote, ina maana mbio zangu zote hizo nije kuishia kwako wewe. Na nikifikiria nilivyoviacha, nikifikiria niliyoyaacha, yaani hakuna sababu yoyote ile ya kuja kupotelea kwa huyu mtu, eti kisa ana mali, eti kisa sijui nini. Kwa hiyo nilisimama, niko na msimamo wangu kwamba mimi basi, mimi basi. Ikumbukwe hapo nipo, yeye ndo anaprovide kila kitu, lakini ninamshukuru Mungu. Ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu sipaswi tena, ina maana hata kuendelea na vile ambavyo tulikuwa tumenanilii vya kwake. Ikabidi sasa nianze sasa mimi mwenyewe, naanza kidogo kidogo, nianze kusimama mwenyewe. Kwa upande wake bado ilikuwa ni ngumu, kwa sababu bado yeye alikuwa yuko huko. Ilifikia hatua akawa ananitishia sasa, ananitishia maisha. Lakini kwa sababu kilichonipa na nini, kwa sababu kwanza si raia wa hapa, yaani ni kweli anapajua Tanzania, lakini si raia wa hapa. Kwa hiyo sikuwa sana sana na wasiwasi wa hilo, lakini nilikuwa napambana vita vya kiroho kwa sababu siwezi kujua, kwa sababu baadaye tena nikaja kujua kwamba kumbe yule mtu hajaokoka. Alikuwa anasali RC anasema akaokoka, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni anipate tu, lakini hakuokoka. Maana alikuwa anataka tu anioe kwa kisingizio cha kusema ameokoka, lakini alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo ilifikia hatua akawa analazimisha naomba namba ya mchungaji hapa, na kwa sababu kipindi hicho ashaanza kunitishia, nikawa sikumpatia namba ya mchungaji. Na nikamuuliza baba, nikamwambia na anasema yuko njiani anataka kuja. Baba akasema na aje, na akija aletwe kanisani. Ilikuwa hivyo. Akanipigia simu, amekuja hapa anataka tuonane. Nikamwambia aje kanisani, katafuta kijana kwamba amlete. Akasema hapana, kwa sababu mchungaji yuko kitu kimoja na mimi, letu ni moja na anapotosha, yani waumini wa kanisa hili. Lakini sikuona, yani hayo maneno mimi hayakunipa shida. Akatafuta namba ya mtumishi wa Mungu ambaye ni wa kanisa hili, lakini hayuko, yeye ni wa kule Kongo. Akampigia akamwambia background yake, na siku hiyo tukaenda kwa ndugu yake mmoja ambaye ni ndugu kama rafiki wa huko kwa ambaye yuko hapa Tanzania, ambapo alisema niende tuchukuane na huyo ndugu tuje hapa, alafu mchungaji aongee na yule mtumishi wa kule. Lakini yule mtumishi alipoongea naye kwenye simu, yeye mwenyewe akajua kwamba kumbe kweli hata akija kwa mchungaji hatubadilisha chochote. Kwa hiyo ikaishia hapo kwa masuala ya mimi na yeye, ikaishia hapo. Lakini pia aliporudi huko bado vitisho vilikuwa ni vingi. Nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, huwezi kudanganya moyo wangu kwa kipindi kirefu hicho, huwezi kunifanyia hivi. Aliongea mambo mengi sana. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu imani yangu haijatetereka kwa ajili ya hili swala langu mimi na yeye. Bado nazidi kumtukuza Mungu, bado nazidi kumtumikia Mungu. Anaweza akakaa akatuma message ya vitisho, mimi ninaifuta tu kwa sababu najua ni yale tu maneno, labda hasira ambayo iko ndani yake. Na kitu kingine ambacho nilimwambia si kwamba hupaswi kunioa mimi, bali hupaswi kuoa mwanamke yoyote, unless otherwise labda urudi uoane na mke wako yule ambaye mliachana. Alisema siwezi kufanya hivyo, hakuna Mungu wa namna hiyo. Mungu alituumba mwenyewe na anatujua na anajua kesi yangu mimi na mke wangu, kwa hivyo haezi hivyo yani. Kwa hiyo sikuwa sana sana nataka kujua yale ya upande wake, pia sikuwa tena nataka kuendelea kuhangaika na yeye, kwa sababu nimeshajua mimi kwa upande wangu kwamba nimeshakuwa salama. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninamtukuza Mungu, na ninavyoona baadhi ya ndugu zangu wengine wanakuja, ninamtukuza Mungu kwa kweli, ninamshukuru Mungu sana. Kama nilivyosema, ushuhuda wangu siwezi kuongelea wote, lakini ninamshukuru Mungu katika hayo yote niliyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika nitoe tu au angalizo au ushauri tu kwamba yaani unaweza ukapitia kipindi labda ukawa unatamani kuolewa. Ni kwamba ni hili swala la mtu unapaswa uwe makini sana, kwa sababu mwingine atakuja kwa kivuli cha nimeokoka na mpenda Yesu, lakini Lakini hampendi Yesu na hajaokoka, au ni Mkristo ameokoka lakini ni Mkristo lakini hajaokoka. Kwa hiyo wanaume wengine wanakuja kutafuta wanawake kwenye makanisa kwa kigezo cha kusema nimeokoka. Kwa hiyo ni swala ambalo tunapaswa tuwe makini kwa binti wote. Amina.
Ya huyu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na nilimwambia kwamba Mungu atakwenda kukuonyesha nini kinakwenda kutokea, na ukishajua hivyo basi utaamua mwenyewe. Ninaomba ushuhudie nini ambacho Bwana alikuonyesha baada ya maombi yako.
Baada ya maombi ambayo nilifanya na mchungaji, mchungaji aliniambia wewe mwenyewe Mungu atakuonyesha wewe mwenyewe. Niliota ndoto. Nilikuwa katika sehemu fulani hivi, katika kutembea nikaona sehemu nzuri ya kule mbele ambapo kuna nyumba nzuri, yani kuna uzuri, barabara nzuri ambapo kuna nyumba nzuri kule mbele. Nikawa naifuatilia ile barabara kwa furaha, lakini wakati nakaribia kukaribia kufika kwenye zile nyumba, moto ukatokea, zilikuwa zile nyumba zinateketea, moto unateketeza zile nyumba. Kwa hiyo ikabidi sasa nirudi tena nilikotoka, lakini wakati narudi tena nilikotoka, hii ndoto nishaisahau kidogo kwa sababu ya siku nyingi, lakini ilikuwa hivyo kwamba kile nilichokuwa nakiona na kifurahia na kukimbilia nikijua ni kitu kizuri, kilibadilika kikawa kinateketea. Pia niliota ndoto nyingine kipindi hicho hicho ambacho mchungaji aliniambia. Baada ya hiyo ndoto niliota ndoto nyingine pia kwamba imefikia hatua tukawa nikaota kwamba nimeoana na nimeolewa na yule mtu, lakini nikajikuta niko kwenye kitanda peke yangu. Kuna nge kubwa sana likawa liko kwenye kile kitanda kidogo, kuna vinge vingine vidogo vile vikawa vinapanda kwenye kile kitanda ambacho nilikuwa nimelala. Katika ile kupiga makelele, yule nge akawa anataka kuning'ata, lakini nikanyanyuka haraka nikaruka kwenye kitanda, hakuweza kuning'ata. Ndio hivyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nichukue nafasi hii pia, maana dada yake yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimtia nguvu wakati ndugu wote walimwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dada yake pia ana historia kubwa kidogo, maana alikuwa akifanya baadhi ya biashara, atazungumza mwenyewe, lakini kwa sababu ya kuamua kuja kwa Yesu ameamua kuacha na kujiingiza katika biashara nyingine ambayo inamtukuza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame dada pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili yake. Haleluya. Karibu hapa, wala usiogope, maana kwa njia hii unawajenga wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaanza kutueleza kuanzia vita vilipoanza na jinsi ambavyo ulikuwa naye, na wewe najua ulipata vita kwa njia moja nyingine kwa kumbeba, lakini na hatua uliochukua na wewe ya kutembea na Yesu. Zipo gharama ambazo uliingia za kuachana na vitu baadhi ili uweze kutembea katika utakatifu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho ambacho mdogo wangu alikuwa anapitia katika mapito hayo, alinishirikisha wakati anaanza kuota zile ndoto. Kipindi kile cha nyuma kabisa, alikuwa akinishirikisha baadhi ya vitu. Kwa kweli nilikuwa nikimshauri kulingana na vile alivyokuwa ananiambia, mpaka hata kipindi hicho kilipofikia ambapo alifukuzwa kwenye nyumba, alinishirikisha akaniambia mimi sina pa kukaa. Nikamwambia aende akakae kwenye chumba changu nilichokuwa nimepanga kule Baruti. Nikaendelea kumtia moyo kwamba wewe endelea tu hivyo hivyo Mungu alivyokuonyesha. Wakati huo na mimi nilikuwa na biashara yangu ya baa. Kwa jinsi ambavyo alivyokuwa ananishirikisha, hata mimi nikaona kwamba kile nilichokuwa nakifanya kilikuwa sio sahihi, na mimi nikatamani Niachane na ile biashara na mimi nimtafute Mungu. Kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akinishirikisha, jinsi alivyokuwa anaendelea, mpaka ikafikia hatua hata yule mwanaume aliyotengana naye akanichukia hata mimi, kuona kwamba mimi ndo nimechangia, maana hata alipotoka kule kwake alikuja kwangu. Lakini yote yalipita. Nashukuru Mungu, maana Mungu alizidi kumtia nguvu katika maamuzi yake ya kusonga mbele. Hata kipindi wakati alipokuwa anaenda kusali kwenye kanisa lile lingine alinishirikisha na tukaenda wote kule. Wakati huo nilikuwa nishaacha ile biashara ya baa. Na hata wakati alipoona ushuhuda wa Nabii Aston alinishirikisha pia, tukahudhuria naye semina mahali hapa, ndio tukaamua wote kuja kusali hapa. Namshukuru Mungu, maana hata mtoto wangu alikuwa na vifungo vingi sana, lakini tulipoingia mahali hapa amezidi kufunguliwa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza makofi kwa ushuhuda huu ambao utawajenga wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wameshindwa kuacha baadhi ya mambo kwa ajili ya Kristo, lakini neno moja ambalo wakati fulani huwaga nilitamani nipate kulisoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni neno ambalo Yesu mwenyewe amelizungumza. Naomba mic uiweke vizuri, naona kama sisikii vizuri. Haleluya. Ni kwa habari ya wewe ambaye unashindwa kuacha mambo ya dunia hii kwa sababu hiyo. Ni kwamba hao walioweza kuacha mambo ya dunia hii kwa ajili ya Kristo, siku ya hukumu watasimama kukuhukumu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna baadhi ya watu wameshindwa kuviacha vitu vidogo vidogo sana ukilinganisha na vitu ambavyo dada Sara ameviacha kwenye maisha yake. Anasema ameacha nyumba, ameacha mume. Haleluya. Na si kwamba amewahi kuhadisia kwamba alikuwa na tatizo ndani ya ndoa yake. Labda unaweza ukasema kwa sababu ya tatizo la ndoa yake imesaidia na yeye kutoka kirahisi. Hapana, walikuwa wanaishi maisha mazuri, lakini kwa sababu ya Kristo aliyemwita aliamua kuacha. Lakini leo tunao mabinti wengi, tunao vijana wengi, haleluya, kina mama, kina baba na watoto wengi wamekataa kuacha baadhi ya vitu kwenye maisha yao kwa sababu ya Kristo, wakiendelea kuving'ang'ania huku vikiwapeleka kuzimu. Lakini haikutosha hivyo, akapata wachumba wengi ambao ni kiu ya mabinti wengi, hata vijana wengi kupata wachumba ili waweze kuingia katika ndoa. Lakini yeye akazingatia kusudi la kutoka huko alikotoka na kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akawa analiangalia jambo hata kama limekuja kwa sura nzuri, lakini alikuwa anatafuta lina uhalali gani mbele za Yesu na mbele za Mungu. Unajua, njia za mtu zinaweza kuwa safi machoni pake mwenyewe, lakini unapolipeleka mbele za Bwana, Bwana ulipima na kukwambia ili jambo liko sawasawa au haliko sawasawa. Na yeye alipolitafuta jambo lile kwa Bwana, haleluya, na akajitahidi kuulizia na kwa watumishi wa Mungu ili aweze kujua kama jambo hili lina uhalali na liko safi na lina kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alipata mchumba mzuri, ana pesa nyingi, tena sio wa nchi hii, anaishi Canada. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hapa ambaye ataka kwenda kuishi Canada?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushuhuda huu haukuletwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Mapito aliyopitia hakupitia bure. Yako mambo ambayo mtu mmoja aliye mahali hapa anafundishwa. Kuna watu wanafikiri ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye viwango vya kibinadamu. Unajua, mtu anasema we Mungu aliyetuumba anajua madhaifu yetu, hawezi kutuhukumu. Hivyo ni viwango vyako wewe kama binadamu, lakini Mungu anayemjua binadamu ameweka viwango vya utakatifu ambavyo hakuna mtu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, atakayemwona yeye pasipo kufikia. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tufuate viwango vya Yesu, vya Mungu, sio viwango vya wanadamu. Kipimo chetu cha utakatifu kiwe kwenye neno la Mungu na wala kisiwe kwa ajili ya mtu fulani ambaye wewe kwa viwango vyako umempa utakatifu. Mwanadamu anaweza kuwa na madhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza akawa na upungufu, lakini Yesu anatuonya, anasema jifunzeni kutoka kwangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie moja ya ndoto katika zile ambazo amesema ni sawa, pamoja na ndoto ile ambayo aliota amelala kwenye kitanda na baadaye wakatokea au wadudu. Lakini ndoto moja aliota yuko yeye pamoja na yule mume wake wa kwanza, anatoka kwenye nyumba getini, na mume wake yule wa kwanza amepaki gari nzuri sana, na alipoingia kwenye gari yule mwanaume akaanza kumfanyia fujo. Haleluya! Akaanza kumtukana, akaanza kufanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, yaani akamfanyia fujo nyingi. Yeye akashuka kwenye ile gari. Aliposhuka kwenye hilo gari huku analia, yule mwanaume akaondoka na ile gari pamoja na dereva wake. Lakini alipoangalia mbele, akaiona tena nyumba nzuri imewekwa mbele pale ya fahari. Akaanza safari ya kuiendea ile nyumba. Alipokuwa akifika njiani, akaona nyumba ile nayo inawaka moto. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Unapolitafuta jambo kwa Mungu usiwe na majibu yako. Tatizo watu wengi wanaenda kumuuliza Mungu jambo tayari wana majibu. Kwa hiyo lile jibu haliwezi kumpa Mungu nafasi. Ukimwona Mungu anakujibu jambo, ujue hauna majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaenda kuulizia habari ya mchumba wakati tayari ameshaamini kwamba huyu ni wa kwake, alafu anaenda kuulizia kiujanja ujanja, kama vile kujipa uhalali tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye akiona majibu yanapelea, anajua Mungu atakuwa amekubali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ni kuhusu dada yake, ameacha biashara ambayo ilikuwa inamuingizia kipato kikubwa, lakini ameamua kuiacha. Na unapoacha biashara yoyote, kuna investment umefanya, kuna kwa lugha ya Kiswahili unasema kuna uwekezaji umefanya mkubwa katika ile biashara. Kwa hiyo unapoamua kuiacha, ina maana kwamba unakubali hasara katika yote uliyowekeza, na unaamua kuanza upya katika biashara ambayo yamkini huijui. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini yote hayo watu wanayafanya kwa ajili ya Kristo. Na mara mwisho nilikwambia neno moja, mwangalie wa kushoto kwako na wa kulia kwako na wa mbele yako na wa nyuma yako, umwangalie na umheshimu, kwa sababu safari yake ya kuingia kwenye wokovu hujui. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi walikuwa wanaijua safari ya wokovu wa Sara kanisani hapa? Hebu nyosha mkono. Yawezekana ungekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ukimwangalia unafikiri amekuja tu kwa wokovu kirahisi, Lakini safari yake imegharimu vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia, unayemuona wa kushoto kwako na wa kulia kwako, mbele yako na nyuma yako, ukimsikia ameokoka mheshimu. Ujui amepitia safari gani hata ameamua kuingia kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine, mpende na umsaidie ili aendelee kukaa kwenye wokovu huo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kikwazo. Kuna watu wengine jinsi wanavyoishi kanisani wanasababisha wengine waliokuja kwenye wokovu warudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu na hiyo nafsi ambayo unaisababisha wewe irudi nyuma, utadaiwa. Kuna wengine kanisani wanakuja wanaleta mizaa, wanafanya vitu vya mizaa, lakini hawajui kwamba walioko hapa wengine wameingia kanisani na wokovu kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu atusaidie tunapoendelea kutafakari ushuhuda huu ambao Mungu aliuachilia kupitia watumishi wake, watoto wake hawa, ili tuendelee kujifunza mengi.
Naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Haleluya.
Huyo mwanzo alikuwa kwa